Mradi huu ulienda mbali zaidi kwa kuhakikisha Tabora inaendana na kasi ya mabadiliko ya kisasa katika utendaji kazi na utoaji wa huduma bora. Hivyo umeiwezesha halmashauri hii kununua vitendea kazi mbalimbali pamoja na kutoa mafunzo kwa watendaji kuanzia ngazi za chini, bila kusahau madiwani ambao ndio wawakilishi wa wananchi.
Tangu mradi inaanza, wananchi walishirikishwa kwanza kujua vipaumbele vyao, wanahitaji nini. Katika vile vipaumbele ndio wakaibua mradi wa barabara katika mitaa yao. Pili, mradi ulivyokuwa unaanza, tulipita kwenye mitaa yote, tena kwa mafungu ya watu wachache wachache. Mtaa mmoja mmoja tukawapita, tukawaambia faida za mradi na hasara za mradi. Kwa kufanya hivyo, wananchi wamekuwa tayari na wamepokea mradi. Kitu kingine, watu wamepata ajira kupitia huu mradi. Kuna mama ntilie wameweza kuuza vyakula vyao kwa wale wafanyakazi. Kuna vijana wamepata ajira za muda mfupi na muda mrefu. Ndugu mtangazaji, ndugu wasikilizaji, hayo ndio mambo ambayo tumewaelezea wananchi. Pia tuliwaelezea kuhusu hasara. Mradi unapopita kuna hasara mbalimbali watapata. Mfano, kutakuwa na vumbi kipindi chote cha ujenzi wa mradi. Kutakuwa na makelele ya hapa na pale. Na pia wasipokuwa makini unaweza kutokea ajali. Kwa hiyo tuliwaambia jinsi gani wawatunze watoto katika kile kipindi kizima cha mradi, kwa kwanza unapoanza mpaka unapoishia.
Kawaida katika mradi wote unapoanza, kwa taratibu za mazingira, kwa mujibu ya sheria ya mazingira ya usimamizi wa mazingira namba 20 ya mwaka 2008 kifungu cha 81 kinaitaka kila mradi ufanyiwe tathmini ya mazingira. Lengo ni kuangalia impact zitakazotokana na mradi, positive na negative. Halafu pili, utatakiwa uonyeshe mitigation, hatua gani uzifanye kuepuka athari za kimazingira. Kwa hiyo katika kutekeleza sheria hiyo, manispaa ili hire consultants ambaye alifanya tathmini ya kimazingira ESIA, ambapo aliandaa full report ambayo ilipelekwa hadi NEMC. NEMC wanakuja wanakagua, wakishakagua, wakithibitisha, wakipitia na ripoti yenyewe, ndipo wanapeleka kutoa cheti. Kwa hiyo halmashauri imepitia hatua zote kuanzia project brief, scoping mpaka kupewa final report, na tumeshapata nani certificate iliyosainiwa na waziri tarehe 28 mwezi wa 11 2016. Kwa mradi wetu unaenda kwa kuzingatia sheria ya mazingira namba 20 ya mwaka 2004.
Si tunashukuru sana kutengenezewa barabara. Tulikuwa tunaishi barabara kama hizi za vumbi, hata kama kuna wagonjwa tunahangaika kuwapeleka hospitali, saa ingine unapaki kule usafiri ndio unaenda kumnyanyua mgonjwa kumpeleka huko mbali. Kwa hiyo tunashukuru sana. Maji yalikuwa yanajaa sana, saa ingine yanaingia mpaka ndani, tunachota. Mimi naomba tu aendelee kutusaidia kama sisi wazee, azidi kuwa na imani na tunamwombea aendelee kutuboreshea. Wakiweka taa za barabarani tutafurahi vile vile, tutakuwa tunafanya biashara zetu vizuri. Na washauri tu tuwe wasafi, waangalizi wa hizi mitaro, tufanye usafi.
Hawa nimeshawaambia.
Bibi, kabla ilikuwaje?
Mwaka 58 barabara ya lami ilikuwepo wakati wa ukoloni, umenielewa?
Mm. Mm.
Tumeenda sijui mwaka gani ndo
Ika?
ikaisha.
Ehe.
Iliisha ndo
Sasa wakati huo barabara iko ya vumbi, mlikuwa mnapata shida gani kama mwananchi wa hapa?
shida.
Mm. Tabu zile, mlikuwa mnapata tabu wakati wa mvua ilikuwaje?
Mvua kama sisi tuko huko.
Mm.
Si mbuga hii.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Kwa kama kawaida tu, lakini sasa hii barabara kwa kweli imenifurahisha.
Mm. Mm.
Nashukuru.
Unamwambiaje rais?
Nashukuru, namshukuru.
Aendelee. Nini kingine unahitaji kutoka kwake?
Aendelee tu,
Nini kingine unahitaji kutoka kwake?
aendelee tena, namshukuru sana.
Ungepata nafasi ya kuonana naye sasa hivi ungemwambia nini?
Ningemshukuru tu, ningemshukuru na kumwombea tafifu. Ehe.
Mtazamaji, pasipo shaka tumeona namna mradi huu wa uboreshaji na uimarishaji wa halmashauri za miji ulivyoleta mafanikio katika manispaa ya Tabora. Jukumu la halmashauri ni kuhakikisha miradi hii inatunzwa na wananchi wanashiriki kamilifu katika kulinda miundombinu ya mradi kwa faida ya sasa na vizazi vijavyo.
Kweli hizi barabara tumezitengeneza kwa gharama kubwa sana na tungependa zidumu kwa muda mrefu. Kwa hali hiyo, tunatoa wito kwa wananchi wote, kila mwananchi eneo ambapo hiyo barabara imepita katika eneo lake la nyumba, ajaribu kuhakikisha kwamba anatunza lile eneo, na hasa swala zima la usafi, swala la kutupia takataka kwenye hiyo misingi nani hiyo mifereji ambayo imejengwa, tunaomba kabisa wasifanye hivyo, na wao wawe ni watu wa kwanza kufanya usafi katika maeneo ambayo yapo karibu na nyumba zao. Kwa hali hiyo, tutakuwa tunatunza miundombinu ya hiyo barabara.
Kusema kweli, kwenye ngazi ya halmashauri, miradi hii ni kati ya miradi mikubwa ambayo sisi usimamizi huko kwenye halmashauri moja kwa moja. Kwa hiyo imetujengea uwezo hata kwa maana ya kitaaluma. Ni kweli unasemia, unajua unasemia mradi mmoja wa bilioni 23 sio kazi rahisi. Kwa hiyo inatujengea uwezo. Mara nyingi tulikuwa tumezoea kwamba miradi hii inakuwa kwenye wizara, kwenye wizara mama, kwenye mashirika, lakini safari na sisi kwa hiyo sisi na sisi tumejengea uwezo. Kwa hiyo tunashukuru sana.